Na Gideon Moi, mutake musitaki, lazima muingie Azimio. Ni watu gani hapa? Hii Azimio kwanza azimia. Unanielewa? Nitasema tutazungumza, hakuna haraka. Haraka ya nini? Haraka haraka. Hey, haraka ya nini? Sisi wenyewe tuambia watu support wanaoka. Tuna sababu za kuambia watu support. Hatuna uhasama nao. Uhasama tunao na wale wengine wezi, lakini hawa wasiwe katika hali ya kughadhabika. Hey, hey, hawalali usiku. Kalonzo atajiunga na sisi lini? Kesho kutwa atajiunga na sisi lini? Hey, kwani hawana Kalonzo hao wanaweza kuzaa waenda mpeleke kwa lazima? Kwa hiyo Azimio, hey, ni huyu tu Kalonzo wa Musyoka na Gideon Moi. Tunajua we shall have honest discussion. Jana nililala hoteli moja hapo Mombasa inaitwa Tamarind. Asubuhi saa 2:30 Gideon nadhani alikula breakfast kwa rumu yake. Mimi nikaenda pale kwa breakfast, nikakuta Raila my friend pale anakula breakfast. Nikaenda the next table nikaagiza breakfast yangu, lakini nikamwamkua, si ndio? Hata nikikuta Ruto sitamwamkua, nitamkua kila mtu. Lakini watu hawa, watu ambao wanapatwa na bubuashi, wakasema Kalonzo na Raila walifanya mazungumzo wa breakfast ya masaa 4. Waongo hawa, washindwe hawa. Yaani ninauliza hasira haraka haraka haina baraka. What is the problem? If we have discussion na ndugu Gideon vile tumekuja hapa tunasema we met with Gideon Moi. I would have said I had breakfast with my friend Raila. He had breakfast at his own table na mimi nikakula breakfast yangu at my own table. Hayo ni mazungumzo. Ah, nyinyi wana ODM. Sasa tumepanga leo, tulikuwa jana, tulikuwa tufanye mkutano Tononoka, wakatunyima kiwanja, tukasema lazima tuendelee. Kisauni kukafurika, Mombasa yenyewe nzima ikaja Kisauni. Yaani ni lazima watu waheshimiane. Huwezi kama unakosa heshima kwa ndugu yako, usikubali, usidhanie yeye heshima yako kwake ni automatic. Hakuna bwana, it is give and take. Tutaheshimiana. Nani ajui Kalonzo miaka 10 nimemsupport Raila Odinga, tunashinda tena hatushindi. Si mnakumbuka? Tukashinda tena hatukushinda 2013, 2017 tukarudi pale tukashinda tena. Ona kama bai siku vindwa nyota. Hii ni mchezo hii. So watu wasiwe, we are going to have serious honest and I'll face everybody. Ikiwa ni Raila Odinga face to face, inaitwa direct talks. Na nikimaliza namwita Gideon kuja usikie. Unaona hiyo? Because huyu ni ile pedigree, ajui kudanganya watu. Because Baba Moi hakumfunza siasa ya udanganyifu. That is why I trust Gideon Moi. Na tutasonga moja sisi mbele pamoja. Mwingine namwamini ni Uhuru Kenyatta. Mimi niliambiwa na mzee Moi, wacha niwaambie watu wa Kwale, mnataka msikie hiyo? Kabla ya mzee Moi kulala, aliniambia, "Stephen, nataka ufanye kazi na huyu Gideon." Kwanza ulikuwa na Gideon na Uhuru Kenyatta ambaye ni president. Mimi nafuata hiyo njia tu, hiyo njia ndio nafuata. Hayo najua naweza kuamini. Wengine hawa tutazungumza.